Of course hii ni Planta Media, ile sehemu ambayo kila siku unakuwa unazinyaka zile trending stories ama vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikihusiana na wasanii. Na jambo la kwanza la kufanya kabisa ukishuka pande hizi ni kusubscribe na kuweka kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Unaambia mara zote kwamba mwenye macho haambiwi tazama, yaani tunaamini kwamba mtu mwenye macho anakuwa na haki yake ya msingi yote ya kutazama. Lakini huenda mrembo Tanashadonna ambaye ni mwanamuziki na baby mama wa Diamond Platnumz hakufahamu kwamba macho yake ilibidi atazame issue fulani, kwa sababu ukizingatia msanii Diamond Platnumz alishatoka kwenye mahusiano ambayo aliyaumiza kinoma sana. Hapa nazungumzia uhusiano ambao Diamond alikuwa nalo pamoja na Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady. Mahusiano haya tunafahamu yote iliyotokea kwa Zarina Hassan, ikaja issue nzima ya Hamisa Mobetto, akaja mtoto, mambo yalikuwa ni mengi sana. So tuliamini baada ya wilaya kuachana, huenda yule ambaye angerudi basi angepeza nafasi nzuri zaidi ya kuweza kumlinda mpenzi wake ama kufanya kwamba Diamond asirudie tena kule ambapo alikotokea. Lakini mwisho wa siku vile huenda Tanasha asingekuwa kabisa na mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu tayari aliamini ni mwanaume ambaye alishapitia kwenye michongo mbalimbali kama hiyo. Juzi kati kulikuwa na mitikasi mingi sana ambayo inatrend kupitia mitandao ya kijamii, ikiwa namzungumzia mwanadada mrembo ambaye anafahamika kama Tessychocolate, kwamba yeye pia alikuwa anahusishwa na tuhuma za kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, huku Diamond akiwa na mahusiano ya kimapenzi ambayo yako rasmi kabisa pamoja na mpenzi wake huyu ambaye anafahamika kama Tanashadonna. Ishu nzima ilianza kwenye safari ya kuelekea Kigoma katika kumsupport mwanamuziki Diamond Platnumz. Ilikuwa ni list ndefu sana, lakini kulikuwa na watu maarufu na wengine pia walikuwa ni watu tu ambao wamekuwa wanaonekana aidha kuwa na wasanii, lakini mwisho siku nao wakapata shavu nono la kuelekea Kigoma. Tessychocolate ilikuwa ni gumzo kubwa sana. Kwa nini alionekana Kigoma? Ukizingatia ni mtu ambaye sio star, ni mtu ambaye umaarufu wake ulikuja baada tu ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki anayefahamika kama Aslay. So mwisho siku mengi yaliongeleka, wengi wakatamani kufahamu, lakini kwa sababu mwanadada pia ambaye anafahamika kama Tanashadonna yeye pia alikuwa ndani ya treni, basi ikatuaminisha kabisa huenda hii ilikuwa ni swala zima la kiushikaji zaidi. Lakini hata baada ya kutoka Kigoma, stori ziliendelea kuwa ndefu zaidi, mengi yaliongeleka kwamba either Diamond Platnumz amekuwa anaendelea kupita chini chini na penzi lake jipya sasa hivi ambalo limekuwa la pembeni ni kati yake yeye pamoja na mwanadada huyo ambaye anafahamika kama Tessychocolate. Juzi kati pia ilisikika habari nzima ya mimba. TESSY alikuwa na mimba, wengi wakaongelea kwamba mimba hiyo ambayo TESSY amekuwa akibeba ni mimba sio ya mtu mwingine, lakini badala yake mimba hiyo ni mimba ya msanii Diamond Platnumz. TESSY alishawahi kupata mimba na msanii Aslay, so hii haitakuwa ni kitu cha ajabu kusikia kwamba TESSY amekuwa na mimba pili tena na msanii. Lakini maneno ambayo amekuja zaidi ni kwamba Tessychocolate amekuwa akimiliki mimba ya msanii mkubwa zaidi kutokea hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Hizi ziliendelea kuwa tetesi tu mpaka pale Tessychocolate mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram alipoanza kuonyesha ushahidi kwamba ni kweli mimba aliyokuwa naye ni mimba ya msanii huyo mkubwa kabisa kutokea Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Tessychocolate ambaye alikuwa anajiita Tessychocolate, lakini sasa hivi akaamua kubadilisha jina na kujiita TESSY Abdul. Ukizingatia jina la Abdul ni jina ambalo linapatikana kwenye majina ambayo Diamond Platnumz anakuwa akijiita, ikiwa ni majina yake halali kabisa. So kama hujafahamu, Diamond Platnumz anaitwa Nasib Abdul Juma na jina la Abdul ni jina la babake ambaye anafahamika kama Mzee Abdul. Na ukikumbuka Tanashadonna yeye pia ana mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye ni Nasib Abdul. So mwisho siku unaona kabisa hili ni jina ambalo limetembea sana kwenye ukoo ambao Diamond Platnumz amekuwa nalo. So ilikuwa ni swali kubwa sana, kwa nini sasa hivi tunaanza kumuona Tessychocolate anaanza kujiita Abdul, ukizingatia Hamisa Mobetto pia alipoanza kupata ujauzito wa Diamond Platnumz na kuanza kusema kupitia mitandao ya kijamii, alianza kubadilisha jina, badala ya Hamisa akawa anajiita Mama D, akawa anajiita Mama Abduli. Mambo ni mengi sana mpaka pale alipokuja kujifungua na kufahamika kwamba mtoto wake alikuwa anaitwa Abdul na jina hilo alitoa kwa sababu ni jina la mpenzi wake Diamond Platnumz. So maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini pia watu hatukuweza kuyaamini kabisa. So Tessychocolate ameweka wazi huenda hilo jina la Abdul kujibadilisha kujiita hivyo, huenda ikawa ni mtoto wake ambaye anakuja hivi karibuni ataitwa Abdul, naye atakuwa ni mtoto mwingine ambaye ana jina sawa kama lile jina ambayo mtoto wake Hamisa Mobetto amekuwa nalo kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini vile wengine akasema kwamba huenda Tessychocolate sasa hivi ameamua kuweka wazi sana, yani ameshindwa kuficha mahusiano yake aliyokuwa nayo pamoja na Diamond kwa sababu tayari kuna swala zima la ujauzito, alafu hataki zile mitikasi ambayo ilitokea kama kwa Hamisa kukataliwa kwa mtoto na ishu zingine kama hizo kuwa ni kubwa zaidi. So yeye akaamua mapema sana kuweka wazi kupitia mitandao ya kijamii na kuonyesha kwamba yo, hii mimba ni ya msanii Diamond Platnumz, ndio maana pia nimetumia jina la babake ambalo ni Mzee Abdul ili watu muamini kabisa kwamba mimba hii ni mimba ya msanii huyu Diamond Platnumz.
Baadaye kidogo tukaona Tessy Chocolate kupitia ukurasa wake wa Instagram tena akawa anauliza hivi kama kwenye video clip akawa anauliza watu, are you invited? Hili likawa ni swala gumzo kubwa sana. Unaambia Tessy Chocolate ameamua kufanya baby shower. Hii tunafahamu inakuwa inafanyika siku kadhaa kabla mwanamke kwenda kujifungua. So hii ni party ambayo yeye Tessy Chocolate ameamua kuifanya. Ukizingatia Tessy Chocolate alivyokuwa na ujauzito wa Moza, na mzungumzia mtoto ambaye alizaa pamoja na Aslay Isiaka, haikuwa ni swala kubwa sana la kulipromote kupitia mitandao ya kijamii, yani swala zima baby shower na issue zingine kama hizo. Lakini huende kwa sababu tayari sasa hivi amekuwa na mimba ya mtu mkubwa sana ambaye yeye pia amekuwa ni mtu fulani hivi wa kiki nyingi zaidi. So yeye pia Tessy Chocolate akawa anaamua kupita na mfumo huo huo kutumia hizo kiki, kwa sababu tunafahamu watoto Diamond Platnumz wanapenda sana kuwa na watoto ambao ni maarufu ama na watoto ambao wanakuwa wanapitia kwenye kiki nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Na ubaya zaidi ni kwamba watu wengi sana walishamwaminisha Tanashadonna kwamba Zarina Hassan alipitia vitu vigumu sana, na mwisho siku ndugu zake na Diamond Platnumz, watu ambao walikuwa na support ujinga ambao Diamond alikuwa anaufanya. This time tena imejirudia, Tanashadonna amekuwa anapitia yale yale mambo ambayo tayari mwenzie alishawahi kuyapitia. Hapa nazungumzia Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady. Dada yake na Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Esma Platnumz, yeye pia akaja kuonekana kuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na mwanamke huyu Tessy Chocolate. Ukizingatia ukaribu ambao huyu mwanadada amekuwa nao sasa hivi na Esma ni ukaribu mkubwa zaidi ambao haukuwahi kuaga zamani, mpaka pale ambapo TESSY alikuja kufahamika kama ana mimba, na mimba hiyo kuja kusikika ni mimba ya msanii Diamond Platnumz. Huenda bado Tanashadonna hajaelewa mchezo ambao unasuka, kwa sababu hata kwa Hamisa ilianza kama ushikaji tu kati yake pamoja na Mama Dangote, kati yake pamoja na Esma Platnumz, mpaka pale ambapo watu wakaja kufahamu kabisa huenda kwamba Hamisa pia amekuwa ni mtu ambaye ana mimba ya msanii huyu Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi msanii Diamond hajaamua kuweka kinagaubaga, huenda kwa sababu ya story ambayo ilishawahi kupita nyuma, amekuwa ni mtu ambaye anaogopa sana kubisha kupitia mitandao ya kijamii. Lakini ukweli ni kwamba TESSY sasa hivi amekuwa anaonyesha nguvu kubwa zaidi kuaminisha watu kwamba mimba aliyokuwa nayo, mimba hii ni ya mimba msanii huyu mkubwa kabisa kutokea hapa Tanzania. Alafu ukizingatia na ushikaji ambao TESSY amekuwa nao sasa hivi na kina Esma na Mama Dangote, unaendelea kuashiria zaidi kwamba huenda mimba hiyo ambayo ameikamata ni mimba ya msanii Diamond, ndio maana familia yake ama ndugu zake wamekuwa wakimsupport zaidi mwanadada huyu Tessy Chocolate. Na unaambiwa kwamba Tessy Chocolate baada ya kuachana na Aslay alafu akaenda kwa Jembani Jembe, lakini vile vile wakaachana. Sasa hivi na ameamua kuja kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi ameamua kutembea na wale watu ambao wana mkwanja mrefu zaidi. Yaani baada ya kuona kwamba alitoka na kina Marioo ambao hawana pesa yoyote, sasa hivi amekuwa anatembea na wale watu ambao wamekuwa na mkwanja mrefu zaidi. Na kama ilivyokuwa kawaida, Diamond Platnumz lazima kuhudumia. Tunafahamu swala zima la Hamisa Mobetto alipewa ndinga kali la milioni 25, lakini sasa hivi baada tu kufahamika kwamba Hamisa Mobetto alikuwa na ujauzito, na sasa hivi tena kumekuwa na kitu kikubwa zaidi ambacho Tessy Chocolate amefanyiwa, na mwisho siku bado hakijafahamika issue hiyo imetokea wapi. TESSY sasa hivi amemiliki duka kubwa sana ambalo linakuwa na bidhaa mbalimbali, na mwisho siku unaambia duka hili sio mwingine ambalo lilifungua ni Diamond Platnumz, kwa sababu ukimzingatia Tessy Chocolate hana chochote ambacho amekuwa akifanya kile ambacho kinaonekana kwamba ana kipato kikubwa zaidi. Alafu sasa hivi pia amekuwa hana ukaribu kabisa na Aslay, so mwisho siku pesa hizi zinatoka kwa mtu ambaye tayari ana mkwanja mrefu zaidi, na sio mwingine ni mtu ambaye amekuwa akisemekana zaidi kwamba yeye ndo amekuwa na mahusiano na Tessy Chocolate ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Vile vile unaambiwa issue nzima ya watu wawili kuanza kukutana, watu hao wawili kuanza kubang ilianza kupitia Wasafi Festival 2019. Ilikuwa ni bonge moja la festival ambayo vile vile Diamond alianza kualika watu maarufu mbalimbali, na Jacqueline Wolper ambaye ni mshikaji mkubwa sana wa msanii huyu Diamond Platnumz, yeye pia aliamua kuminga pamoja na Tessy Chocolate. Tunafahamu wawili hao wamekuwa ni watu ambao wanapendana sana, ni washikaji, ni marafiki. Kwa sofa hapa ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa ambapo msanii Diamond alipata nafasi ya kukutana na Tessy Chocolate. Then hapa ndipo ambapo wakaweza kuyajenga mahusiano pembeni, na mwisho siku mpaka mimba kuja kupatikana kuonekana kwamba Tessy Chocolate amekuwa na mimba ya msanii huyu Diamond Platnumz. Wanaona unaambia Jack Nopa akawa ni mtu ambaye pia alivunja siri hii, yani ni mtu ambaye alianza kuisambaza siri hii baada ya kuona kwamba alikuwa haridhiki na ule ushikaji ama ukaribu mkubwa ambao TESSY alianza kuanzisha pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu pia Jackie pia ni rafiki mkubwa sana wa mpenzi wake sasa hivi Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Tanashadonna. So huenda kuna kamchezo kakubwa sana ambako kanakuwa kanaendelea, na mwisho siku ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu kupitia show zake ndipo ambapo sehemu amekuwa akikamata wasichana wengine, na ubaya zaidi amekuwa anakamata wale wasichana ambao wamekuwa ni maarufu. So mwisho siku chochote ambacho amekuwa akifanya lazima kiwe kinafika zaidi kupitia mitandao ya kijamii.
Japokuwa amekuwa ni mtu ambaye anakiri sana kupitia nyimbo zake mambo mbalimbali kwamba ameacha kile kitu ambacho amekuwa akifanya na kustick na mpenzi wake huyu Tanashadonna, lakini bado kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kumuonyesha kwamba msanii huyu bado hajaamua kustick kwenye mahusiano yake kimapenzi sasa hivi aliyokuwa naye pamoja na Tanashadonna. Comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akimlaumu Diamond kwamba amekuwa akipata mahusiano sahihi kabisa, lakini mwisho siku kila uhusiano lake sahihi amekuwa akilizingita yeye mwenyewe. Yaani kila uhusiano ambao limekuwa likienda poa sana, unaelekea kuonekana kwamba anapendana na maisha yao kuendelea kuonekana kwamba yatakuwa safi kabisa. Msanii huyu Diamond Platnumz amekuwa anaingiza mikwala ambayo mwisho siku inakuwa ikitupilia mbali kabisa mahusiano yake ya kimapenzi. So ilianza kwa mwanamke Zarina Hassan ambaye ilionekana kwamba walipendana, mwisho siku akazaa watoto wawili, alafu baadaye Diamond Platnumz akaja kuzingua kwa kumchiti na mwanamke ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto, na aliapa kabisa kwamba hatakuja kufanya tena swala zima kama hii, lakini mwisho siku sasa hivi tena amekuwa na mahusiano na Tanashadonna na kuamua kumchiti Tanashadonna pamoja na mwanamke ambaye anafahamika kama Tessychocolate. So swala zima la kama Tanashadonna pia akaamua kumwacha msanii Diamond Platnumz. Huenda Diamond akawa ni mwanaume ambaye ana watoto wengi sana na mwisho siku akakosa kabisa bahati ya kuwa karibu na watoto wake kwa sababu tu ya makosa ambayo yeye amekuwa akijiwekea, na mwisho siku anakuwa anakosa fursa kubwa kabisa ya kuwa karibu na watoto wake. So hiyo ni mujibu wa watu ambao wamekuwa wanaendelea kuongea zaidi kupitia mitandao ya kijamii baada ya story hiyo Tessychocolate kuifanya kuwa ni kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii na kutuaminisha kwamba yo Diamond Platnumz basi alikuwa na mahusiano na Tessychocolate, na mwisho siku Tessychocolate mimba ambayo amekuwa akiimiliki ni mimba ya msanii huyu Diamond Platnumz. So kinachosubirika ni ile ya You Invited ambayo Tessychocolate ameamua kuifanya kama surprise fulani hivi ambayo ataelezea swala zima la mimba yake, kutakuwa na press conference na mambo mengine kama hayo. So mengi zaidi yatakuwa yanaendelea kupatikana. Cha msingi ni kustick kupitia Planta Media kwa sababu sisi ndio ambao tutakuwa tunaendelea kukupa zile go ahead zote ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea kupitia mitandao ya kijamii. Stick na sisi, subscribe na usisahau kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.